Tazama kama hapo jinsi ambavyo waokoaji wakipambana kwelikweli kuhakikisha kwamba wanaweza kuwasaidia wale ambao wamekwama, lakini pia wakaokoa mali na vitu vingine, na huku jeshi la polisi likiwa makini kwelikweli kuhakikisha. Tazama mtu huyu ambaye amebebwa baada ya kuokolewa sasa anawekwa kwenye unaona bana, huyu ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wamekwama. Mtazamaji wa Global TV, muangalie jinsi ambavyo alikuwa amekwama, kati ya watu ambao walikuwa wamekwama na ametoka kuokolewa. Sasa hivi anachukuliwa kwa ajili ya kwenda kwenye ambulance na kuwaishwa hospitali kwa ajili ya kuweza kupata matibabu kwa haraka na kuokoa maisha yake. Amekwama kwa masaa kadhaa kwa sababu jengo hili limeporomoka mapema, na huyu ndo anakuja kutolewa muda huu. Kumbuka hajakula, huyu mtu alikuwa akipumua kwa shida kwa sababu ya hewa nzito ambayo ilikuwa huko. Sasa anapandishwa kwenye gari ya wagonjwa kuwaishwa hospitali kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Ni huzuni kwa kweli, masaa kadhaa chini, jengo likiwa limeporomoka, na muda huu ninaozungumza sasa ndio amepata nafasi ya kuweza kufikiwa na kuweza kuokolewa, na muda huu anakwenda kwa ajili ya kwenda kupelekwa hospitali. Na kama unavyoona gari za wagonjwa ni hizi hapa. Gari zipo nyingi za wagonjwa, ambapo ukiokolewa tu unapandishwa kwenye gari haraka, unaanza kupata huduma na kukimbizwa hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa matibabu zaidi. Na mimi naweza nikasifu kwa maana ya huduma zimekuwa zipo karibu na ambulance zimekuwa ni za kutosha hapa kuhakikisha kwamba kila ambaye atafikiwa akiwa amekwama kwenye jengo hili la ghorofa ambalo limedondoka, basi anaishwa kwa haraka sana kupelekwa hospitali ili kusababisha kila kitu kiweze kwenda kama ambavyo kinatakiwa, kwa maana ya afya kuimarika kwa haraka. Mtu amekaa chini na alifukiwa huko na jengo hili kwa muda mrefu, tangia asubuhi mpaka sasa hivi ndio wamekwenda kupatikana chini. Mtazamaji wa Global TV, ni huzuni, ni huzuni kwa kweli, ni huzuni mkubwa, lakini ndio hali halisi ilivyo, na hali halisi ilivyo ndivyo hivyo ambavyo unaweza ukasema. Bado tuko hapa Global TV na tuko live kuhakikisha kwamba unapata kuona kila ambacho kinaendelea. Kilichonipendeza ni kuona jinsi ambavyo serikali yetu imekuwa sikivu, imekuwa na haraka, imefika hapa, imetoa maelekezo na watu mbalimbali, vikosi mbalimbali, majeshi ya Tanzania yameungana kwa pamoja, kwa jeshi la JWTZ, jeshi la wananchi hawa. Lakini pia tumeona watu wa fire wako hapa, lakini pia tumeona jeshi la polisi likiimarisha ulinzi na usalama wa raia na mali zake. Lakini pia tumeona waokoaji mbalimbali, watu wa Msalaba Mwekundu tumeona wakijitoa kwa namna yake, lakini pia tumeona taasisi mbalimbali za watu binafsi zikiwa zimejitoa na kuungana kwa pamoja ili kuweza kusaidia wale ambao wamepata janga hili zito, janga ambalo ukilitazama kwa namna moja au nyingine unaweza ukasema tu vyovyote vile, lakini ukamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila kitu ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo wewe mtazamaji wa Global TV ni kuendelea kuweza kuomba dua ile ambayo unaitaka kwa Mwenyezi Mungu aweze kutubariki tukawaokoa ndugu zetu ambao wamenasa kwa namna yake kwenye jengo hili. Ndivyo ambavyo unaweza ukasema, endelea kuomba kadri unavyoweza hapo ambapo unaiangalia video hii, na huku ukiendelea kuomba dua yako na kumwomba sana Mwenyezi Mungu aende kuwabariki wale ambao bado hawajapata msaada wakiwa kwenye jengo hili. Na jengo hili linadaiwa kwamba lilikuwa na underground, kwa maana wale watu ambao walikuwa chini ya jengo hili ndio ambao imekuwa ngumu kuwafikia, lakini bado waokoaji wakipambana kuweza kufika huko ili kuweza kupata kuwaokoa hawa ndugu zetu kwa namna yake, kwa sababu kama uonavyo na kama usikiavyo hali ni tete, hali ni tete. Just imagine mtu tangia asubuhi jengo limedondoka mpaka sasa hivi hajafikiwa na msaada pale ambapo yuko chini, labda hali ikoje kwa upande wake, na anatolewa muda huu kama hivyo ambavyo umeona watu wametolewa wakiwa wamechoka sana, hali ni mbaya sana, lakini ndio hivyo, ndio kazi ya Mwenyezi Mungu, huwezi kuingilia, na kikubwa ni dua, kikubwa ni dua.
Ndicho unachoweza kusema mtazamaji wa Global TV. Lakini tunaendelea kuwapongeza waokoaji kwa kuendelea kupambana, na tunaendelea kuwapongeza baadhi ya watu ambao wanajitokeza kuleta misaada midogo midogo, kama vile maji kwa ajili ya waokoaji ili kuendelea kuwapa nguvu ya kuendelea kupambana kuwaokoa Watanzania wenzao ambao wapo kwenye hili jengo, na wengine wanapiga simu kwa ndugu zao wakidai na wakiomba msaada, na wengine wanasema walikuwa wakipigiwa simu, sasa hivi wakipigiwa hazipokelewi simu zao. Kwa hiyo mambo bado ni mengi, lakini yote kwa yote tuendelee kumuomba Mungu na tuendelee kushirikiana kwa pamoja hapa, kama vile ambavyo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alipokuja na akatoa maagizo kwamba watu ameshukuru kuona Watanzania ni tofauti na